Operesheni ya kusaka mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali ikiwa imebisha hodi katika mtaa wa Medical Research kata Kitangiri wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Operesheni hiyo iliyoendeshwa na maafisa wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na vyombo vya dola ikabaini kuwepo kwa shehena ya mifuko ya plastiki katika nyumba ya mkazi wa mtaa huo aliyefahamika kwa jina moja la EDSON.
Tumekamata takribani katoni 64 ya mifuko ya plastiki ambayo tunasema ni kuna pakiti 6,400 au piece zile za kuwekea bidhaa sokoni 1,280,000. Kwa hiyo ndio tumekamata hapa chini ya usimamizi wa vyombo vya usalama. Kwa hiyo moja kwa moja huu mzigo unapelekwa kituo cha polisi mpaka mwenye mzigo atapokuwa amepatikana.
Kukamatwa kwa mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali katika mtaa wa Medical Research kumefuatia taarifa za raia wema.
Mifuko hii kupatikana katika mtaa wangu kwa kweli ni tatizo. Hata sisi tunaona si lisingelikuwa jambo la kufurahisha kwa sababu serikali ilikwisha piga marufuku. Kwa hiyo kwa kweli ni aibu pia katika utendaji wetu wa kazi, lakini hatuna la kufanya kwa sababu kwa kuwa kitu kimebainika, basi hatua za kisheria zitachukuliwa.
Inabidi nipige vita, niwape taarifa kabisa wananchi wangu. Unajua wananchi kuna mwingine mwelewa, kuna mwingine sio mwelewa. Kwa hiyo lazima nikae nao na niwape taarifa wananchi wangu kwamba ni marufuku ili mwananchi yoyote kukutwa anatumia mifuko ya plastiki.
Meneja wa NEMC kanda ya Ziwa, Mhandisi Redempta Samuel, amesema juhudi za kumsaka mkazi huyo zinaendelea na kuwaonya watu wanaojihusisha na utengenezaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki.
Kutokana na kwamba tatizo hili linaonekana kuwa sugu, tunaomba wafanyabiashara washirikiane na taasisi za serikali kwanza kwa kuhakikisha kwamba wanafanya biashara halisi inayoruhusiwa, lakini pia kusaidia kufichua wale wanaoingiza mifukoni, wanaoingiza sokoni biashara ambayo si halali, kwa maana kwamba biashara haramu, kwa sababu inawaharibia hata wale ambao wanafanya biashara halali. Kama mifuko hii ikiendelea kuwepo sokoni, anayezalisha mifuko mbadala yenye viwango hataweza kuuza. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wote na wananchi kwa ujumla tushirikiane katika zoezi hili ili tuweze kuishi katika mazingira safi na salama kama sheria ya mazingira inavyotaka.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.